Najaribu kuwafikiria wale watu wote ambao wanazungumza kwamba Wema Sepetu labda yule mtoto wa plastiki, sijui vitu gani, mimba za plastiki, sijui whatever wanachokiongea. Lakini niwaambie kwa nini Wema afanye yote hayo saizi, na afanye yote hayo ili iweje? Umenelewa? Na kama ni kuyafanya hayo, basi Wema angeyafanya long time ago. Umenelewa? Sidhani kama Wema anaweza kufanya hizo hatua, na wanaozungumza hivyo ni kwa sababu Wema Sepetu ujauzito wake umekuwa ni wasiri, na mimi namuelewa Wema Sepetu ni kwa nini amefanya ujauzito wake kuwa wasiri. Binadamu sisi tumejawa laana, tumejawa kumwombea mtu mabaya. Leo hii kuna watu kama wangejua mapema Wema Sepetu ni mjamzito, wangeanza kuleta kasumba zao, wangeanza kuleta kukosoa, kila mtu angezungumza kivyake, wangeanza kukesha wengine kumloga Wema Sepetu, maskini ya Mungu, umenelewa?
Wangeweza kukesha kwa sangoma wengi.
Lakini huenda hata maneno ya kushambuliwa tu yangemkosesha amani Wema Sepetu, kitu ambacho huenda kingepelekea hata ujauzito labda kuharibika au kupata changamoto. So mimi namsifu Whozu pamoja na Wema Sepetu kuweza kufanya ujauzito kuwa wasiri, kwa sababu Wema amepata ule utulivu. Hatukusikia mitandaoni mazungumzo yakiwa mengi, hatukusikia chochote ambacho kinaendelea juu ya Wema Sepetu, na hii imepelekea utulivu kwa Wema Sepetu, imepelekea utulivu kwa Whozu, na leo hii amejifungua salama salmini. Kwa hiyo mkakati na mbinu iliyotumiwa kwa Wema Sepetu pamoja na Whozu ndiyo ambayo inawafanya na wanaozungumza kwa mabaya kwamba sijui ujauzito sio wa kwake, umepandikizwa, sijui vitu gani, ni wale wote ambao ni walimzungumzia Wema Sepetu kwamba hawezi kuzaa tena. Sasa wanaona aibu, na aibu yao ndio inaishia sasa kutafuta maneno ambayo yatawafariji wale wote waliozungumza mabaya juu ya Wema Sepetu. Kwa hiyo niseme tu, acheni ubaya, acheni roho mbaya. Mtu amejifungua na kapata mtoto wake, nyinyi tulieni. Yes.
Watulie tu.
Tulieni, waacheni watu wa enjoy. Waacheni watu wa enjoy. Usikatie mtu tamaa. Katika maisha usimkatie mtu tamaa kabisa. Na hili tukio la Wema limeanza kutufundisha watu wengine kwamba huenda wanawake wote ambao hawajazaa sio wote ni mgumba. Sio wote walijikatia tamaa. Huenda wanawake wote ambao hawakupata watoto na wanaonekana kama ni mgumba, huenda mkichunguza vizuri kati ya wale wanawake, huenda wapo wengine ambao sio mgumba, isipokuwa walikutana na heka heka za walimwengu, wakavaa zile pressure za walimwengu, wakakata tamaa, wakaishi katika pressure, na mwisho wa siku wamezeeka bila watoto. Lakini mimi I'm sure with 100%, mkiwachunguza vizuri hawa watu sio mgumba, ni walikosa utulivu, walikosa watu wa kuwatuliza, walikosa watu sahihi ambao wanaweza wakawa faraja katika maisha yao, wapate utulivu ili wabebe ujauzito. Kama nilivyosema, sio wanawake wote wanabeba mimba kirahisi. Wanawake wengine ubebaji wa mimba yao wanahitaji utulivu katika maisha yao, wanahitaji utulivu katika mahusiano yao, wanahitaji mapenzi ya dhati na kuthaminiwa ili waweze kubeba ujauzito na wajifungue. Yes.
Nilikuwa na comment moja ya mtu bwana anasema kwa hili ambalo limetokea kwa Wema na Whozu, inabidi iwe Whozu na Wema Sepetu ni hadi kifo. Ikitokea Whozu amemkorofisha Wema wakaachana, atapata laana sana kwenye hii dunia.
Kabisa ni Whozu anapaswa kumthamini sana Wema, kumpenda sana Wema, lakini Wema naye anapaswa kumthamini Whozu na kumpenda sana, wapendane. Nafikiria sasa wafunge ndoa. Wafunge ndoa. Mimi kama mzee wa busara, mzee wa fakti, namwambia Wema Sepetu pamoja na Whozu, sasa kwa hili ambalo Mungu amewatendea, kwa hili ambalo Mungu amewatendea, fungeni ndoa. Fungeni ndoa. Na naona ndani yao kama watafunga ndoa, basi huenda wakawa ni watu maarufu ambao katika maisha yao watafanikiwa. Yani watakuja kuwa na fedha nyingi sana, kwa sababu tumeona muunganiko wao umekuwa kama una baraka fulani hivi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Muunganiko wa Wema pamoja na Whozu umekuwa na baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Na kama Mungu ameonyesha baraka katika mahusiano yao, maana yake watu hawa wakiishi pamoja kwa ndoa, ndoa yao itakuwa na baraka, na huenda Wakafanikiwa katika maisha na wakawa matajiri wakubwa hapa Tanzania na duniani, kwa sababu tayari ndani yao kuna baraka ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea. Yes.
Pongezi zikawa nyingi sana kwa Wema Sepetu kutoka kwa watu wa kawaida, lakini pia watu maarufu wenzao. Watu maarufu wengi wamemkimbilia na kumpongeza, wapo ambao mpaka wamefika hospitali. Lakini mwisho wa siku pia mkeka aliyouandika kaka yetu Diamond kwenye Insta story yake ambao ni kutoa pongezi pia kwa Wema Sepetu. Yale yale tunarudi kwamba Tanzania hawana dogo bwana. Wakarudi moyoni hapo unajiuliza kwamba nilishindwa. Nilishindwaje? Bado ananana na mnanga kaka yetu.
Bongo.
Unaweza kuamini kwamba Diamond anaweza kaumia kwa hili?
No, sidhani, kwa sababu Diamond asha move on. Ana maisha yake na Wema alisha move on. Ni watu ambao sidhani kama kuna hata mmoja ambaye ana mapenzi na mwenzake. Mapenzi na mwenzake nikimaanisha hisia. Sidhani. Nadhani kila mtu ana maisha yake. Sasa kwa nini aone wivu? Diamond sio kwamba hana mtoto, tayari ana watoto. Kwa hiyo kwa nini aone wivu? Isipokuwa kuna ile feeling kwamba da, nilishindwa hapo afu Afu mwamba Whozu kaweza.
Mwamba.
Ile feeling haikosekani kwamba da, kwani mimi nilishindwaje yani? Yaani mimi Diamond nilishindwaje? Whozu amewezaje? Hiyo kibinadamu haikosekani.
Haikosekani.
Yes, haikosekani.
Hatari sana.
Haikosekani. Lakini sidhani kama atakuwa kwamba anajisikia vibaya na nini, hapana. Sifikiri hicho kitu.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ilikuwa ya moto sana, lakini mji unatamka na kuzungumza Wema Sepetu. Hatari.
Actually sio mji tu, ni nchi pamoja na Afrika Mashariki na Kati inazungumza habari ya Wema Sepetu, na hii ni dalili inaonyesha wazi kwamba Wema ni mkubwa na ule ukubwa wa Wema bado haujafutika kama watu walivyokuwa wanadhani. Wapo watu walikuwa wanasema Wema tayari alijojo, yani ule ukubwa wake, umaarufu wake umepotea, lakini hii lakini sasa hii inaonyesha ni namna gani Wema Sepetu alivyokuwa Tanzanian sweetheart.
Tanzanian sweetheart.
Yaani hili jina waliombatiza, mimi nadhani ni mashabiki waliombatiza hawakukosea. Yes, walikuwa sahihi kabisa.
Walikuwa sawa kabisa. Sawa, tuje kwenye hiyo story ya Wema Sepetu, lakini pia na mpenzi wake Whozu, tusimtaje tu Wema Sepetu.
Yes.
Ilikuwa ni wimbo wa miaka mingi kwa Wema Sepetu, akatamkwa kwa kila aina ya maneno, akasemwa, akatukanwa, lakini bwana hatimaye Mungu kambariki, kapata mtoto. Wewe ni mtu ambaye unapita sana kwenye mitandao, utakuwa unaona zile dhihaka na kila aina ya maneno ambayo alikuwa anatupiwa Wema Sepetu. Baada ya kuona taarifa ile ya Wema Sepetu amepata mtoto na kumbukumbu zako zikikuvuta kwenye yale ya walimwengu sasa ambao walikuwa wanamtolea maneno haya yale, binafsi kitu gani umekibeba baada ya kuona tu kwamba Wema Sepetu kapata mtoto, afu ukikumbuka yale matusi, maneno?
Ndio. Kitu ambacho nimejifunza kutokana na hii habari ya Wema, nimejifunza kwamba binadamu sio Mungu. Binadamu atabaki tu kuwa binadamu, na hapa ndipo ambapo tunapaswa kuelewa pia kwamba hutakiwi kusikiliza maneno ya binadamu. Yaani binadamu hapaswi kukatisha tamaa kwa maneno yake. Binadamu yeye sio jaji wa mwisho ama hukumu ya mwisho katika maisha yako. Mungu ndiye anayejua. Lakini pia tumepata kujifunza kwamba Mungu kumbe ana wakati wake. Wewe unaweza kuwa unataka kitu ama unakitamani, lakini Mungu wewe kuna tarehe yako na saa yako na mwaka wako ambao Mungu ameuandika. Kwa hivyo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hili neno nalo linakuja kutimia hapa. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza, Mungu huwa katika maisha anakuletea watu ambao sio sahihi. Lakini siku zote anapokuletea watu ambao sio sahihi, kuna mtu ambaye ni sahihi kwako, Mungu amemwandaa. Nikisema hivyo namaanisha Wema Sepetu amekuwa katika mahusiano na watu tofauti tofauti.
Mapito yake.
Yes, katika mapito yake. Lakini hawa watu wote tofauti tofauti, hakuna mtu aliyethubutu kumpa ujauzito Wema Sepetu. Haimaanishi kwamba hawa wote waliodate na Wema Sepetu kwamba hawakutaka au labda hawana nguvu za kiume au vyovyote vile mtu atakavyotafsiri.
Hawakutaka.
Hapana. Na ujue nimewahi kukaa na mwanasaikolojia mmoja kwenye masuala ya mambo ya sayansi haya, afya na nini na vitu vingine. Aliwahi kuniambia kwamba, akaniambia Mr. Pimbi, mtu ili abebe ujauzito Huwa kuna mambo mengi sana. Kuna yule mtu ambaye yeye amejaliwa. Unajua kwenye kubeba ujauzito kila mtu ana njia yake ya ubebaji wa ujauzito. Kuna yule mtu mwingine amejaliwa, yani akikutana na Rama, akikutana na Juma, akikutana na Hamisi, akikutana sijui na Peter na John, yeye atabeba tu ujauzito. Kuna yule mtu ambaye Mungu yeye kamwandikia kwamba wewe ili ubebe ujauzito ni lazima ukutane na Whozu. Sasa Wema aliandikiwa kubeba ujauzito na Whozu, na mimi nitakupa sababu za msingi sana. Wakati mwingine mwanamke ili abebe ujauzito anahitaji utulivu wa akili, anahitaji apate ile care, anahitaji apate love, apendwe, athaminiwe, asahaulishwe matatizo yote na changamoto zote. Ukiangalia watu wengi walio date na Wema Sepetu hawakuwa wanampenda Wema Sepetu, hawakuwa na mapenzi ya dhati na Wema Sepetu.
Maana tunaanzia kwa kina Diamond.
Tunaanzia kwa kina Diamond, wengine wote wakina Charles Baba Kingunge na wengine wote wakina marehemu Steve Charles Kanumba na listi yote ambayo wamedate na Wema Sepetu.
Hawakuwa
Hawakuwa wanampenda Wema Sepetu kwa maana kwamba hawakuwa wanampa ile, wazungu wanasema relax, kizungu nacho kigumu, ule utulivu wa nafsi, hawakuwa wanampatia hicho kitu.
wa nafsi
Ukiangalia vizuri Whozu tangu ameanza kudeti na Wema, humsikii Whozu kwenye vurugu za wanawake wowote. Humuoni Whozu akimdisappoint Wema, humuoni Whozu akimpa stress Wema. Hawa wote wakina Diamond, marehemu Steve Charles Kanumba, wakina Charles Baba Kingunge walikuwa wana madrama kila wakati, kila kukicha, mara wamefumaniwa, Wema kawafumania, mara wako hivi, mara hivi. Sasa ile automatically inawezekana ilikuwa inampelekea Wema Sepetu kuto kupata ujauzito kwa sababu ile pressure inampelekea kutokuwa na utulivu, kwa hiyo ujauzito haupatikani. Lakini utulivu uliopatikana kutoka na mapenzi ya dhati yaliyopatikana kutoka kwa Whozu ndio kitu ambacho kimeweza kumsaidia kwa asilimia kubwa Wema Sepetu kupata ujauzito, kwa sababu Mungu amemuumba kila mtu kwa namna yake. Mwanamke mwingine ili abebe ujauzito, kukiwa kuna fujo ndani, migogoro, akiwa na stress habebi ujauzito. Yes. Kuna mwingine kuwe na fujo, kusiwe na fujo, kuwe kuna ma stress, yeye anabeba ujauzito. Yes. Na kuna mwanamke mwingine anaweza kabeba ujauzito, lakini hatakiwi kuwa na purukushani za maisha. Akiwa na purukushani ujauzito unatoka. Wanawake wangapi tumesikia kwamba wanabeba ujauzito na ujauzito unatoka, unaharibika. Wakienda hospitali wanaambiwa wewe hutaki kuwa na heka heka, unashauriwa kabisa hata wewe mwanaume wake kwamba akiwa na ujauzito usimpe stress, usimpe mawazo. Sasa hiyo tafsiri yake ni nini? Sio kila mwanamke atabeba ujauzito kiholela, ni kutokana na kila mtu namna ambavyo ameumbwa maumbile yake. Kwa hiyo nimpongeze
Kwa Mr. Pimbi, sorry kwanza. Hapo unaungana na wale wanaosema kwamba Whozu anastahili tuzo ya taifa.
Yaani kubwa, sio tuzo tu ya taifa, yaani Whozu anastahili tuzo ya dunia. Tuzo ya dunia. Baba, wamepita watu wamepita. Na Whozu maskini ya Mungu haendi jimu, na wamepita kina Diamond pale wanabeba majimu, wanafanya hivi, wamepita watu kibao kina Charles Kingunge na ni kila aina ya watu, watu walioshiba miraba minne. Kumbe unagundua mimba sio wewe tu kushiba, kuwa na misuli. Inahitaji mwanamke umtulize, umpende, umjali, umthamini. Nafsi yake iwe na amani.
Kuna namna Whozu ametambua jinsi gani ya kuishi na Wema na akamheshimu kwa jinsi unavyoona.
Yes, kwanza kama umegundua tangu Wema amekuwa na Whozu au tangu Whozu amekuwa na Wema, Wema amekuwa wa tofauti kabisa. Wema amekuwa na heshima kubwa sana. Hatuoni tena, hatumuoni yule Wema Sepetu ambaye tulikuwa tunamjua. Sasa hivi tunamuona ni Wema ambaye amejitambua zaidi. Tunamuona Wema wa Whozu ni Wema ambaye amekuwa na utulivu, ni Wema ambaye husikii tena drama zake. Si umeelewa? Haimaanishi kwamba zamani alikuwa hajitambui. Huenda yale ambayo tulikuwa tunayaona kwa Wema Sepetu, labda ya kudeti na huyu mara huyu mara huyu, ina huenda wale watu waliokuwa wanakutana nao hawakuwa watu sahihi kwake, na ndio maana alikuwa hana utulivu. Tangu tumemuona akiwa na Whozu, utulivu kwa Wema umekuwa ni mkubwa. Kuna mtu Jana wakati nazungumza naye aliniambia, amna, labda kwa sababu Wema umri kidogo umesogea. Nikamwambia we, sio kwa sababu umri umesogea. Kwani wanawake wangapi tunawaona ambao umri umesogea lakini sio watulivu katika maisha yao? Wangapi? Wengine wana miaka 60 lakini wana vurugu kweli kweli. Kwa hiyo Wema sio tu kukua ama umri kusogea, bali kampata mtu sahihi katika maisha yake. Kampata mtu ambaye anampa mapenzi ya dhati, anampa utulivu, anamthamini, anampenda, anamjali. Lakini tunaweza tukasema Whozu amejitahidi kumshepu Wema Sepetu tuliyekuwa tunamjua, akamtoa kule akamleta Wema Sepetu huyu ambaye tunamuona sasa. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya Whozu, na ndio maana unaona watu wengi wamempongeza Whozu na kusema kwamba anastahili tuzo, na Whozu anastahili tuzo. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.